Shalom. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba, na siku ya leo kuna jambo nataka tuweze kufundishana. Naomba nimkaribishe Roho Mtakatifu akapate kuwepo hapa, awe mwalimu mkuu, apate kuwafundisha watoto wake anachotaka kuwafundisha siku ya leo, tukapate kupata nuru, tukapate kupata maarifa, ili apate kutusaidia na tutende vyema machoni pake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naomba na kushukuru. Amina. Amina. So, naomba uchukue peni yako, uchukue pia na daftari lako, ukapate kuandika au kunote down vitu ambavyo unaweza ukavipata mahali hapa. Nitaenda kuongelea kuhusu praise and worship. Tunavyojua kipengele cha sifa na kuabudu ni kipengele cha muhimu sana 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 kama Mkristo. Sio kanisani, yani tunavyoenda kanisani Jumapili. Mkristo kama Mkristo, sifa na kuabudu, kumwabudu Muumba wako na kumsifu Muumba wako ni kitu cha muhimu sana. Ni act ambayo wewe unatakiwa uwajibike mwenyewe. Wewe ndo unatakiwa uwajibike mwenyewe. Kabla hujaja Jumapili kuja watu wa kuimbishe, wewe mwenyewe unatakiwa iwe ni desturi yako ya kumsifu na kumwabudu Muumba wako. La sivyo kutakuwa kuna pengo kubwa sana. Kwa hiyo leo nimekuja kuongea vitu mbalimbali ambavyo ni vya muhimu sana, ambavyo vinaweza vikakusaidia kama wewe Mkristo katika ile eneo la sifa. Nitaongea kitu cha muhimu. Nikisoma Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, nao nasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kwa hiyo tunaimba mioyoni mwetu, ila ni kwa neema. Kwa hiyo Mtume Paulo alikuwa anatuambia hapa tuimbe kutumia mioyo yetu. If you are able to do that, teach other people and know kwamba ni neema tu na wewe unaweza kufanya hivyo. Sio kila mtu anaweza. Pia kupitia mstari huu huu tunaweza tukapata aina za nyimbo. Kuna nyimbo za kufundishana, kuna nyimbo za kuonyana, na tumesha kuzisikia. Zipo. Fanya research vizuri, utakuta kuna nyimbo zinaonya kweli watu, zinaonya watu, zingine zinafundisha watu. Kwa hiyo kwenye hilo eneo, hizo ni types of nyimbo. Ngoja nikwambie kitu, sifa na kuabudu kunamfanya Mungu atembee mwenyewe. It moves God. Unaimba nyimbo labda za kufundishana, za kuonyana, za deliverance. Wewe unaweza kuona unaimba, haijalishi sauti yako sio ni ya kurembesha au ni ya kunini, hapana. Lakini ila Mungu mwenyewe anavyotembea kwenye hiyo nyimbo, yeye ndo anaenda kubadilisha mioyo ya watu, anaenda kufundisha, yeye ndo anaenda kuonya. You did your part. Kwenda studio, elelelelele, jamani jamani, fanyeni hivi. Ila sasa Mungu mwenyewe ndo anatembea sasa, ndo anaenda kufanya hilo, anaenda kusema na mioyo ya watu. He does it. Yaani kuna kipindi you don't have to do anything. Kumbuka wewe ni mtumishi. Hata utakuta hata kabla hujamwekea mikono, mwingine hata huhitaji kumwekea mikono. Just a song moves God. Anaenda kufanya hilo kitu unachotaka afanye, anaenda kukifanya. Kama ni kufundisha, anaenda yeye mwenyewe kufundisha. Kama kuonya, yeye mwenyewe ndo ana speak to the people. So it moves God. Ndio maana anasisitiza sana neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu, kwamba tunapoenda kufundisha kupitia hizo nyimbo, tunapoenda kuonya, basi hicho ndo kitoke, sio vingine vikorokocho vingine. Ndio maana utakuta kwenye nyimbo nyingine unazisikia mpaka unasema jamani, ni nyimbo ya Mungu kweli au ni nini? Yaani mbona sielewi sasa hapa.
Makorokocho yamejaa humu ndani, mixed of things zimekujaa ndani yako. Ndio unaenda sasa kukitoa hicho, unatengeneza nyimbo ya kufundisha au ya kuonya. Hautoi neno. Hilo neno linavyokujia ndani yako kwa hekima, basi utafundisha pia kwa hekima. Utaonya watu kupitia nyimbo kwa hekima. Tusiende nje ya neno. Tutatumia ndio Viswahili vyetu, tutatumia labda kilugha cha Kifaransa, tutatumia sijui ni nini, staili mbalimbali, ubunifu mbalimbali, lakini neno ndo litoke ndani yetu. Maana hilo ndo linaenda kufundisha. Sijui kama unanielewa. Biblia inasema neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote mkifundishana na kuonyana kwa zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni. Hekima inatumika. Hekima inatumika. Ila sasa hivi watu wanaweka hekima pembeni. Wanaweka ujuaji na ujuzi wao wameujaza kwenye hiyo nyimbo. Neno la Mungu wengine wanaweka pembeni, wanaweka tu ujuzi na jinsi trendi. Na jinsi trendi ndo wanaijaza kwenye nyimbo hapo, ndo wanaitoa. Kuna wengine tu kwenye kanisani. Sasa hivi format ndo iko hivi, siku hizi ndo trend hivi. Neno la Mungu umeliweka pembeni, ambao ndo tunatakiwa tulitumie. Tumeliweka pembeni. Hekima na yenyewe tumeiweka pembeni, ipumzike. Tunaambia yeye bwana wewe, pumzika hekima wewe, pumzika neno la Mungu. Tujaze ujuzi wetu, tujaze trendi zetu, tujaze akili zetu. Okay, na Mungu anawaangalia, okay, sawa. Sijui mnamfurahisha nani. Jambo la mwisho ni kutokana na experience yangu. Mara nyingi God is communicating with me. Mungu anawasiliana na mimi na kunipa jumbe katika season ya sasa au season inayofuata kupitia nyimbo. Nina nyimbo nyingi sana mimi, ukiniona na nyimbo nyingi na ni tofauti tofauti. Ni tofauti tofauti. Kwa mfano kuna hii experience moja ambayo niliona, nilifurahiaga na nikaona, sasa niona wema wa Mungu sana. Ilikuwa nasubiria matokeo ya mwisho ili nijue kama na graduate au si graduate. Kiukweli I was really worried, I cannot lie. Nilikuwa very worried. 5 days before akanitumia nyimbo ya congratulations, ile ya Ada. Inaitwa Ade au Ada. Ehe. Akanitumia ile congratulations. Nikasema, what's happening? Lakini kwa imani I started singing the song all the 5 days before matokeo hayajatoka. Nikaanza kuimba ile nyimbo huku nafurahi, yani like nafurahi kabisa, nafurahi. Though niko katika ile sintofahamu kali, si unajua mitihani jamani, au watu tujui mitihani ilivyo. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni hiyo situation. Sasa baada ya hapo ni kweli nikapita and I was so happy, yani I was really happy. Nikakumbuka, oh, so he already told me kwamba congratulations. Like vitu ni wao wameshaona kabla yetu sisi hatujaona. If you pay attention to every little detail that is coming on your way, utagundua mengi sana and your life will be so easy. Kwa hiyo there are things, just pay attention. Kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya kwetu kila siku. Sisi kama wana Mungu we are favored sana sana. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa makini hivyo. Ni hayo tu ambayo naweza nikaongea. Kikubwa ambacho ninaweza kuongea cha mwisho ni kwamba tumuombe Mungu atupe neema ya kuimba hizi nyimbo, kumwimbia Mungu. Kwa nyimbo hizi zote, aina zote hizi nyimbo, kwa moyo.
Ziwe ni nyimbo za kufundishana, ziwe za kuonyana, ziwe za ukombozi, nyimbo za shukurani, ziwe nyimbo za kusifu, ziwe nyimbo za ushindi, ziwe nyimbo za vita. Ziwe nyimbo za aina nyingi, lakini all in all, basi tumuombe neema tuweze kuimba kwa moyo wetu, tumwimbie Mungu kwa mioyo yetu. Kwa hakika tutamuona Bwana. Utaona jinsi Mungu anavyotembea kwa ukuu na kwa uweza wake na kwa utukufu wake mkuu. Ni hayo tu. Mungu akubariki sana. Naomba ushare hii video kwa watu wengine, ndugu zako, jamaa, wapendwa wenzako, na Mungu akubariki sana sana. Usisahau kusubscribe hii channel. Unaposubscribe na kulike, inapeleka hii video kwa watu wengine wengi zaidi. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema yenye baraka. Shalom.
Mama moko lilele boko mama mama ze. Adabaku radabayo lo bayo zuma ya kala lile.